Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Leo hii tunaingia katika makubaliano ya miaka mitatu ya kuwa ni kit supplier wa jezi za Yanga kwa jezi zote, kwa maana ya sports kit zote, yani kwa maana ya mazoezi, matches, friendly matches, international matches zote zitakuwa zinatengenezwa na Macron. Sasa kwanza, kabla sijazungumza sana, nitoe tu kama angalizo kwa wale ambao wamezoea kufanya biashara kwa kujinufaisha wao. Kuna jezi nyingi zimetapakaa mitaani na nyingine mpaka zinauzwa katika maeneo ya klabu na karibu na klabu hapa. Kwa hiyo nitoe rai kwao kwamba hatua hii sasa imekuwa ni mwisho wa biashara hizo haramu kufanyika, kwa sababu klabu imekuwa ikikosa mapato mengi ya kujiendesha na klabu inakuwa maskini kutokana na wajanja wachache wananufaika na jezi. Kwa hiyo sasa tunaingia mkataba kandarasi ya miaka mitatu na kampuni ya Macron. Mkataba huo utakuwa na thamani ya shillings bilioni 2 sorry, ambazo zitakuwa kila mwaka itakuwa ikiendelea interest ya 5 au 10% kwa maana ya kutegemea na growth ya biashara. Sasa sisemi mengi sana leo, lakini kikubwa kwanza kuwakaribisha. Karibuni sana Macron.
Asante.
Na mambo haya ndio yanatakiwa sasa, na sisi pia tuondokane na kutembeza bakuli. Kwa hiyo vitu kama hivi vitatusaidia, na wengine pia tuwe fursa hii, kama wana uwezo wa kuja, as long as hawatengenezi brand za uniform, wanakaribishwa kuweza kuweka mikataba aina nyingine kwa ajili ya kuisaidia club na wao kwa ajili ya kufanya business yao. Kwa hiyo sisi tunaamini Macron hamjapotea katika kufanya business. Kwa hiyo karibuni sana, na sisi tutawapeni ushirikiano wa aina yote. Na ya kwanza tunatoa tangazo la wale fake. Wale wote tushatoa notice. Kwa hiyo mtu yote akionekana, sisi na nyinyi tutashirikiana kuweza kuhakikisha kwamba hii biashara haiendi uchochoroni. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa na mimi sina zaidi, labda ni hayo tu, kwa sababu kikubwa ni kusaini na kudhihirisha kwa umma kwamba hii kitu imefanyika, na wale ambao defaulters wajue kwamba sasa hivi tumeamka. Zamani tulikuwa tumelala, sasa hivi tumeamka. Kwa hiyo wewe kama utauza ukikamatwa, basi wewe utatusaidia sisi kutulipa jezi za mwaka mzima. Hiyo ni moja tu, lakini sasa nasema wacha wauze, tutakalokuta mtu atajua mwenyewe. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha mwakilishi wa Macron. Amekuja kama Suleiman mwakilishi. Bahati nzuri anajua Kiswahili kidogo, anaweza akapiga English na Kiswahili, kwa hiyo tumpe ruksa. Tafadhali.
Okay, sisi Macron tuna project kubwa lakini hapa Tanzania. Alhamdulillah tumesha sign na Tanzania Football Federation na mambo inaendelea vizuri, na tukaona pia Yanga ni club kubwa sana. Itakuwa nzuri tufanye collaboration na Yanga. Ndio maana tukaamua kuja huko, tukawapa proposal, wakashika vizuri na alhamdulillah mambo inaendelea pia vizuri. Sasa asanteni sana, na tumekuja hapa kuendelea na hicho maendeleo ya sport ya Tanzania, na mtu yeyote anachopenda michezo anakaribishwa. Asanteni.
Majina yako na nafasi yako. Majina yako na nafasi yako.
Majina.
Jina langu ni Suleiman Karim na mimi ni director wa Galaka Sports and Trading, inaitwa Macron Tanzania.